Haleluya.
Amen.
Jehova ametuonyesha hapa on marks na amesema already safari imeanzia ya kuzaa. Hiyo ni kumaanisha hii church. Babu na watu nimekuwa nikiona hapa wanakuja Sunday wakitaka. Wako bili, bili hawako, and yet they are Emmanuel followers. Na ukimuuliza anasema ona ndiuma njuke ni kwĩringĩrĩria. Ĩyo ruga ndũkwaria rĩngĩ. If we are serving Almighty God, let us serve him as God. Eni, wakati ukuji unaambiaga watu kwa nini ukuji? Unajua kuna mtu hana miguu ya kuja church, lakini ako na miguu ya kwenda kuharibu church. Eni, kuna mtu miguu ya kuja hana, lakini ako na miguu ya kuzua kwa boma za wenyewe, akiongea mambo ya kanisa, mambo ya mafuta ya Jehova. Huu mwaka kama unajua rafiki yako mmoja kwa hivyo uende umwe Ngai araigire no mĩeri 12 aheana. Muti kama hautazaa after 3 years ufanywe nini? Unafikiri kukatwa ni kusema nini? Hata hapa mnabii alionyesha makazi. Makazi ni ya kukata nini? Ah, sema ni. Unajua hapa kuna watu wangekuwa matajiri, shida yao imekuwa ni waganga na wachawi. Na madevozi na wengine hata wanajua physically ni akina nani. Oh no, oh ndoga. Huyu ndiye anarogaga watoto wangu. Huyu ndiye anarogaga boma yako. Huyu ndiye mrogi wa hapa kwetu. Hata anarogaga tusui. Ile mego ya shetani. Tusui na madisi yenyewe inaanguka. Hadi lini? Mpaka lini akubalishwe? 2024. Maandiko inasema ndio mwaka tu mtu ameongezewa kubadilika. Ino kanitha ũrĩkinya gũtarĩ mũcerere. Ndingĩtinda oho. Tondũ nawe wakuona Ngai ũratinda ũgĩcambia kanitha. Emmanuel ndathire ngĩhara. Ko tarahara nĩwe kwaga gũciara. Niĩ nĩndarĩte. Unadhani niko na mali aina gani nyinyi watu wa Mungu? Hii sina. I'm the founder of Emmanuel and I'm a rich man of God. Na mimi hakuna kitu yangu inapoteaga. Eni, huyu bibi niko naye hapa, we are blessed in this family. Tũrĩ arathime nginya na matĩri maya rĩmwe mathira magĩtũgia. We are blessed in this family. Tondũ nawe ndihingagĩria wĩra ũrĩkũ? Wewe Zawadi Beatrice kutoka unijue, umesikia nikiwa na mzaha na hii kazi? Kuna wakati umesikia nimkipigia wasimu ati mimi niko kwa nyumba wakuje huduma wa wahudumu. Hata kama church iko na watu wangapi na kuwaga ndani lazima. Kuzalia Jehova. Wewe hujaona wachungaji wamekatwa na Mungu na wakaisha? Eni, why? Because of sababu ya kukosa matunda. Mti ukakuwa huna matunda, hakuna kitu ya kukulwa. Haleluya. Yaani mti tu unakula fertilizer wenyewe bure, fertilizer, vumu, maji bure, unanona tu na unalepeka. Mpaka mtu anaolewa na ndugu fulani hataki watoto. Kwa hanaga atia? Ndio uthaithwo nĩ rĩu nĩ Ngai agũthaithe ũgĩe twana. Mungu abebelesani tena. Abebelesani tena. Miaka itakuja ukose kupata hata ukitaka. Haleluya. Eni mbona watu wanaoana wanapaka venye watapata watoto within 6 years, 6 years. Gani? Maana unaona venye mtu ameweka mambo ni kama atadumu hii dunia. Kwetu tumezaliwa hata tukisimama hapa tunaenda kama radash. Kuna venye tuko sisi. Maimamu saa hii unamuonaga hapa. Yeye anajua ako na watoto, akifika mwisho anapiga simu zake. Because alizaa. Raia atiriri, hapa mti hauzai. Imeanza shughuli za kuukata ule mti. Kasemekana hapana, upewe mwaka mmoja uonekane kama utazaa. Kama hautazaa hapo umesema nini?
Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Haleluya! Kuna watu hapa nimefungua vipawa vya Roho Mtakatifu. Hata wamekuwa watumishi, hata wengine nimewekewa mikono. Wengine nikatuma. Wengine niliwatuma Nineve wakaelekea Tarshishi.
Wakadhani hii mikono inaweza fanya. Mimi naweza kuja hapa the whole day nifanye kazi ya mzaha. Nilituma mtu akazae. Na si akazae mahali sababu ni mahali pazuri pa kuzalia. Unajua unatuma mtu mahali fulani church, anapofika pale anaanza kufanya mahesabu ya hapa. Headquarter Bishop Reverend araiga atia? Mahũtĩire gũkũ ũkũhũta tu. Panda majani chai yako na kahawa. Sema ni. Hey. Mtu anapotaka kutuma mahali anauliza wengine, kule wenye ulienda kuliko kwaje? Endehereire. Ehereire Njoroge kana Ngai. Haleluya. Kanisa watu wamekuwa na mashida na umaskini sababu ya kuguta uvivu. Mũndũ arathioma na kũringĩrĩrio. Mtu ako Thursday kwa nyumba hakuna kitu anafanya, ndagũka gũthioma ĩndaga kuona nĩ Njoroge gũkũ Thursday. Ĩnda karũgamio hau ithaa igima kana ndagĩka 45 ridiki igĩtaũra ndagaro kwanja akĩrĩ wana kĩrigwo mũndũ araiga. Ũcoke ũrĩhwo kĩ nĩ Njoroge arathiĩ na mbaca ciothe kathiaga na cigana mũndũ ahũthĩre 10,000 gũkũ Thursday ĩmwe. Twendi Pastor ndũĩ rĩmwe njugaga mũgae mbeca icio nĩgetha mũtigakĩnjambie. Mimi ni Mungu alisema nitapata kamwili. Nasema we ambao umekuja hata kesha leo kama mgeni usiku wa leo. Ukitoka na ule mlango juu ya kwamba Mungu hakuleta tu duniani akuleta, alikuleta umzalie matu. Na ukikosa matunda hata wewe mgeni hapa siku ya leo ama hii kesha, ukienda huko ukubali kuokoka, salia Mungu matunda. Otherwise hana haja na ukule tu gari bure na mboco ciake ukiuga bũrũri nĩ ũharire. Na thoroko ciake na mavazi unafaa tu uvae. Hapana, Jehova anasema hivi, azaliwe matu na umepewa only one year ya kumake effort, mali unahitajika kumake effort. Tena sio ni mwaka wa gia, tamwire ni mwaka wa gia. Ukijua wewe ni kukasirika shida, shughulikia kukasirika 12 months. Kuhiukirwo, shughulikia. Hiyo ingine ni nini? Kuiba tithe, tithe. Ai. Unakuta tithe. Si amalita kidai ya tithe, tithe what that. Imagine Mungu anakupa elfu kamia tu. Mimi hata niona mchungaji nime break record natoaga mpaka 30%. Si amali wewe. Mirongo. Leo mimi hoya oh. 10% is the minimum you can give God. Minimum. Tondũ nĩamenyaga andũ nĩ ndino ĩtirika kũmi. Ona kwa wakĩiyagwo. Mũndũ oka mũngia ndirikanĩra wĩra. Imagine kazi ya mtu ameokoka inashughulikiwa na waganga inaisha na Wachina deaf. Imagine. Ona ukita huduma gagathira biũ. Unajua unakuja huduma, kazi yako Mungu anajua shida nini, alafu anamulikishwa na hii mikono. Jehova kumbuka ile kazi ako na gĩtũmi. Njoroge wĩra. Alafu gathira mũndũ akiuga ah ũyũ nĩ Njoroge arahara. Niĩ ndirahara mũndũ akahara. Ah, kuna mwingine hata anasema nilienda Emmanuel nikasota nikakuwa maskini. Nĩkĩ mawareheire Njoroge? Andũ macambagia mũndũ kĩmwabu. Kuna mtu aliuza shamba akatuletea na chama tuhesabu milioni 2. Hakuna mtu aliuza gari. No nenda kũubara kanitha mũndũ ahara Ngai chairman. Kutoka tujuane nini umeuza Jacob?
Hakuna.
Kuna kitu umeuza? Kaweza. Waniuliza thungura. Unalisaka sungura. Kai. Kaweza. Niye ya dharo kuna hasara unaweza sema umetoa kwangu. Tuongee ukweli. Babureka twarie makasiana gako niliombea. Kalikuwa karibu gakatwe Mungu. Nindagutire 10,000 mbere ya mahoya. Kwa huko kana ukaonagio nĩgetha kĩ? Kwani unadhani kalikuwa kanaponya sababu? Ni wewe ulikuwa unatafutwa. Kai, hujui. Na ukienda sasa kagojekaki. Wewe sasa ndio juzi ulikuwa unagojeka mguu. Juu kale ule msichana alifanya upatikane.